Akaumba mimea, akamaliza mimea, akaumba jua, nyota na mwezi. Kisha baada ya kumaliza akaumba ndege na samaki, na baada ya kumaliza ndege na samaki akaumba tena wanyama wa baharini pamoja na wanyama pamoja na binadamu. Baada ya kumaliza kazi yake ikaisha, akamuumba mwanadamu wa kwanza anayeitwa Adamu. Akamuumba Adamu, kisha akamuumba pia na Hawa. Kazi ya uumbaji ilikuwa ni njema, ilikuwa ni njema sana na ilipendeza, na ilipendeza. Lakini adui mmoja anayefahamika kwa njia ya nyoka, kwa njia ya nyoka, adui kwa njia ya nyoka, adui kwa njia ya nyoka akaja bustanini, akaja bustanini. Adui kwa njia ya nyoka akaja bustanini. Alipofika bustanini, akawa anatafuta mtu wa kumdanganya, akawa anatafuta mtu wa kumdanganya, na yeye akampata Hawa. Hawa akadanganywa pamoja na Shetani ambaye kwa umbo la nyoka akamwambia, chuma tunda ule, ukila tunda hautakufa. Hawa akachukua tunda, oh, akachukua akalitafuna, akaona lafaa kula, akampelekea mumewe, naye mumewe akaona naye pia lafaa, akaja na yeye wakala pamoja. Oh, dhambi ikaingia ulimwenguni. Shetani kwa sura halisia, shetani kwa asili, akatokea shetani sasa mwenyewe kwa asili kabisa, akaja shetani sasa. Shetani ndio yuko mpaka leo ulimwenguni. Shetani yuko mpaka leo ulimwenguni, anadanganya watu ulimwenguni. Shetani anachanganya watu ulimwenguni. Watu wengi wamepata maradhi, watu wanakufa kwa sababu ya shetani. Anawadanganya, anawadanganya. Shetani atokee, anawadanganya wanadamu. Shetani anawadanganya wanadamu na dhambi nyingi, anakuja kwa maumbo mengi mengi, mara akija mweusi, mara akija mweupe, mara akija anakuja kuwadanganya wanadamu na mbwembwe zake zote. Dhambi imesababishwa na huyu adui shetani, imesababishwa na adui shetani. Lakini asante Yesu, maana akatoa solution, akatoa solution la kumwangamiza. Mchana wa leo usikose kisa hicho cha namna ambavyo Mungu alimwangamiza shetani. Mbarikiwe, tuonane hapo baadaye. Marafiki zangu watatu, asanteni na Mungu awabariki tena, tuonane baadaye. Barikiwe.